Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Peter Munya amepuuzilia mbali madai kwamba ananuia kujiuzulu na kujitosa kwenye ulingo wa siasa.
Munya amesema yungali ofisini na fununu kuhusu uwezekano wa kuwania kiti kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti ni porojo.
Hayo yamejiri huku waziri wa maji na unyunyiziaji maji mashamba Sicily Kariuki akiwa afisa wa hivi punde wa serikali kujiuzulu.
Orodha ya maafisa wa serikali waliojiuzulu kuwania nyadhifa za kisiasa imeongezeka leo huku maafisa zaidi wakitii amri ya kujiuzulu ifikiapo saa 6 usiku wa tarehe 9 mwezi huu. Katika jumba la kilimo, Waziri Peter Munya alimuaga katibu wake Profesa Hamadi Boga ambaye amejiuzulu kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kwale.
Handed in my resignation letter to His Excellency the President, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, and I feel I can serve the people of Kenya and the people of Kwale better as the governor. And I think the experiences coming from here will really help.
Munya akitumia fursa hiyo kuondoa dhana kwamba anajiuzulu kuwania kiti kwenye uchaguzi mkuu.
At this point in time, the best strategic decision I can make is not to go and run for governor of Meru.
Munya alibaini msimamo wake wakati mwenzake wa maji Sicily Kariuki akijiuzulu kabla ya kukamilika makataa kwa maafisa wa serikali wanaodhamiria kuwania viti vya kisiasa kukamilika.
Marks my last day for me as a Cabinet Secretary, Ministry of Water, Sanitation and Irrigation in the Republic of Kenya.
Wengine waliojiuzulu ni pamoja na katibu mwandamizi wa uchukuzi Chris Obure na afisa mkuu wa halmashauri ya taifa ya ukame Sunya Ore. Mkuu wa wafanyikazi wa kaunti ya Meru Gideon Kimathi pia amejiuzulu. Ruth Wamboi, Darubini.